Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Pengine kwako wewe ni furaha kiasi gani?
Mimi nafurahi kama Mtanzania, nafurahi kama mwanasoka na nafurahi kama mtu ambaye napenda mpira wa miguu. Kwa hiyo kivyovyote maendeleo hayana chama na maendeleo hayana timu. Nawapa hongera Tanzania, nawapa hongera Simba Sports Club.
Ushindi wa leo umekufurahisha kama Mtanzania?
Kama Mtanzania nimefurahi.
Tukija kwenye utani wa jadi.
Tukiwa kwenye jadi kimoyo tunaumia, lakini kiukweli tumefurahi. Tanzania imepata heshima, Simba imepata heshima. Tumefurahi sana.
Yanga mlifika fainali kombe la shirikisho, unaiona Simba nayo ikifika huko kwa mpira uliocheza leo?
Yanga tulifika fainali lakini tulitolewa, lakini kwa performance ya klabu ya Simba naona kabisa akaenda kuchukua ile kombe.
Simba anachukua.
Performance ya klabu ya Simba unaiona?
Maendeleo hayana chama, maendeleo hayana chama ile.
Naona performance ya Simba wanaenda kubeba lile kombe.
Kwa nini umeipa Simba kubeba ubingwa huu?
Kwa namna ambavyo wanacheza, pasi zinafika kona na accuracy, Simba naona akaenda kuchukua kombe.
Elie Mpanzu Kibisawala performance yake kwa namna ambavyo umemwangalia kwa upande wako.
Elie Mpanzu amekuwa ni moto moto moto.
Elie Mpanzu
Tanzania hujaona, sema kweli.
Elie Mpanzu amekuwa ni moto sana.
Sema kweli, Tanzania hujaona wewe.
Yaani kiukweli hakuna mchezaji wa kumkompea na Elie Mpanzu.
Kabisa.
Kiukweli
Kiukweli kabisa kutoka moyoni. Elie Mpanzu yuko on fire, ni mchezaji mkubwa sana.
Usimfananishe Mpanzu na Mobeto.
Bana GB 64 mchezo umemalizika na mmequalify kuelekea nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika. Pengine una furaha kiasi gani? Sanga. Sanga. Bodyguard wake nipo hapa, Mweke fresh.
Bodyguard wake nipo.
Bana GB, mchezo kombe la shirikisho, pengine kwa hii Simba ambayo unaiona mnaenda kuna tiata kukutana na Zamalek, pengine unaiona Simba hii ikifanya vizuri?
Sasa wewe Yanga kacheza fainali, kacheza na nani?
Kacheza na
Yanga nusu fainali kacheza na Rivers United. Kwenye timu hiyo, kwenye ligi yao alikuwa anashika nafasi ya 13. Nusu fainali kacheza na timu ambayo imeshuka daraja Marumo Gallants, mpaka leo yuko daraja ya pili South Africa. Umeelewa? Sisi robo fainali. Robo fainali umemwona tumecheza na timu namba moja, yani timu ambayo inatoka kwenye ligi namba 1 barani Afrika. Timu ambayo inashika nafasi ya 4 kwenye ligi yao. Timu ambayo imemfunga mpaka National Rally kwenye ligi yao.
Tunamtaka wewe mwenzake.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuchezagi na timu mbovu mbovu. Robo finali zetu zote tumecheza na timu kubwa. Robo finali ya kwanza na TP Mazembe. Robo finali ya pili tumecheza na Kaizer Chiefs. Robo finali ya tatu tumecheza na Orlando Pirates. Robo finali ya 4 Wydad Casablanca. Robo finali ya tano tumecheza tena na National. Robo finali ya sita African Football League na National. Robo finali ya saba leo tumecheza na nani? Na Al Masry.
Almasi. Aje na huyo Zamalek.
Hatujacheza na vitimu vidogo vidogo hivi.
Ni dalili pekee za kusema mnyama sasa ndio atakayeleta kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu.
Wachane!
Yaani sisi tunaenda kutimiza azma ya marehemu John Pombe Magufuli. Alisema kwamba Simba ndio iwe timu ya kwanza kulileta kombe la Afrika. Na ili kombe sisi tunapita nalo. Msimu tunalichukua ile kombe.
Mnalileta Tanzania GB.
Nani wa kutuzuia? Nani wa kutuzuia?
Kombe hili linakuja, nani atakayetuzuia?
Nani wa kutuzuia?
Huyo Zamalek mpaka Zamalek. Yaani leo hachezi mechi kwa raha.
Nani wa kutuzuia?
Yaani saa hizi Zamalek wote akili hazijawakaa sawa.
GB, hii ndio kauli kwamba mnautumia uwanja wa Benjamin Mkapa vizuri, na ile kauli kwamba kwa Mkapa atoki mtu, mnaendelea kudhihirisha hapa.
Kwanza uwanja si hatuna dhambi nao. Uwanja huu ni wa kwetu.
Uwanja wa Benjamin Mkapa.
Uwanja ni wa kwetu. Nikukumbushe kwa nini ulijengwa uwanja. 2003 Simba anatoka kumtoa Zamalek ambaye tutaenda kucheza naye nusu finali. Simba anamtoa Zamalek, Zamalek ya moto. Umeelewa? Simba tunakutana na nani? Na Benjamin Mkapa pale kipindi kile yuko rais. Anauliza watu waliokuja airport wamekuja kunipokea mimi, anaambiwa hapana. Hao wamekuja kuipokea nani? Simba Sports Club. Imefanya nini? Simba imemtoa Zamalek. Umeelewa? Ndio akasema kwa sababu mnapenda mpira nitawajengea uwanja, uwanja ndio uwanja wa kwetu. Ndio maana hatuna lazi nao.
Hivi Dese Mukwala ameingia kambani. Tofauti ya Ateba pamoja na Dese Mukwala umeiona hii leo?
Hakuna tofauti kwa wachezaji wa Simba, wachezaji wa Simba wote sawa.
Wote ni wazuri.
Mechi ya kule kaanza yeye, mechi kaanza mwenzie.
Wote ni
Umeelewa eh? Kwa hiyo hatuwezi kuwabagua wachezaji wetu wote, wamefanya kazi kubwa katika kuipeleka Simba nini nusu finali, kwa sababu kwenye makundi alicheza na akafunga. Mpaka sasa hivi ana goli 2. Umeelewa? Jean Charles ana goli 2.
GB tukiweka
Kibu Dennis ana goli 3. Nani Mukwala ana goli 2. Kwa hiyo huwezi ukasema eti kwamba Ateba na Mukwala uanze kufananisha. Wachezaji wa Simba wafananishi, wote ni the same like.
JB, lengo ni moja, kusaidia timu, lakini nini cha ziada ambacho umekiona kwenye mchezo wa leo alipoanza Steven Desse Mukwala badala ya Leonel Ateba kwenye mechi ya ugenini, na kimeiongezea nini Simba Sports?
Ni game format na game plan ya mwalimu, kwamba mwalimu alikuwa anahitaji ashambulie muda wote na alikuwa anahitaji striker wa kwenda upande wa kushoto na kwenda upande wa kulia, na hiyo kazi alikuwa anaifanya Dese Mukwala, tofauti na Ateba. Ateba yeye huwa mara nyingi anacheza kama central striker. Kwa hiyo mechi za away atakuwa anatumika Ateba, mechi za nyumbani atakuwa anatumika Mukwala.
Walichokifanya viongozi wa Simba kwamba kuipeleka Simba nchi ya ahadi ndio hiki ambacho kinafanyika. Wachezaji hapa wamesajili Simba mara ya kwanza kimataifa chini ya Fadlu Davids. Ni wazi Simba imefanikiwa kwa sasa.
Sasa wale mashangingi waliokuwa wanaongea mashangingi, narudia tena, wana Simba sikilizeni, wale wana Simba sikilizeni, wale mashangingi waliokuwa wanaongea kwamba Simba sisi ni mwaka robo, wao kwanza moja robo iliwashinda, alafu pili leo viongozi wa Simba ndio wanaipeleka nini nusu fainali, na mwalimu wetu alisema kwamba CV zake ndogo hawezi kuipeleka Simba mbali, umeelewa?
Wale mashangingi kwa pamoja.
Lakini mwisho wa siku mwalimu wetu huyu huyu aliokuwa anasema CV ndogo ndio ameipeleka Simba nusu fainali.
Jibi, wapo wachambuzi ambao walisema hawaioni Simba nusu fainali. Tukapiga stori nyingi sana mimi na wewe. Vipi kwa wachambuzi, pengine hili inaweza ikawa ni kuwaziba midomo?
Mimi kwa wachambuzi nilishamaliza, ndio maana nawaita wachambuzi wenu wachambuzi wa mchongo. Kwanza hawajui mpira. Niliwaambia mpira unachezwa na vitu vitatu: commitment, space na nini na time. Sawa, unapozungumzia time, it means at what time do you defense, at what time do you attack, at what time do you hold. Unapozungumzia space, create a chance, stop a chance, use a chance. Ndio maana unaiona Simba leo. Cha tatu ni commitment. Swala la kujituma. Sasa hivi vitu wewe ushawahi kuvisikia kwa wachambuzi wako hao? Umeelewa? Salamu nampa Ansi Rafaeli. Salamu nampa Ansi Rafaeli. Aikome Simba.
Salamu GB 64.
Nampa Ansi Rafaeli aikome Simba, Mzee Saidi aikome Simba, na lile shangingi nyingine la Kigoma lile Mchome aikome Simba. Yaani popote alipo aikome Simba.
Tunaweza kutumia kauli kwamba Simba imejipata chini ya Fadlu Davids.
Simba ishajipata kitambo. Sisi tulikuwa hatujitafuti. Uwezi ukamsajili mchezaji kama Mpanzu alafu useme unajitafuta, unajitafutaje? Uwezi ukamleta golikipa kama Camara alafu useme unafanya unajitafuta. Simba sisi tushajipata na tupo kitambo.
GB, Yanga na mchezo wao dhidi ya Azam.
Hatutaki sisi wa nini? Sisi wa nini? Unatuhusu nini mchezo huu?
GB, Yanga wanashuka dimbani.
Mwambie upolo, jibu usijibu.
Swala
Jibu usijibu.
la Yanga wataiongelea wana Yanga. Leo nina furaha ya Simba tu.
Jibu usijibu.
GB, tuiangalie sasa kwa namna ambavyo Waarabu waliingia kwa kupoteza muda kujiangusha. Pengine kama mashabiki wa Simba mliona hii ngoma imekuwa ngumu sana.
Ile unajua mnyama Simba alivyo. Mnyama Simba alivyo. Simba anapokuwa kwenye mawindo akikuta mzoga umelala huwa hautafuni, kwanza anaustuastua na mkono uinuke. Ndio tulichofanya leo.
Unamaanisha nini?
Kila akilala tulikuwa tunawastua.
Mujarrad.
Umeelewa? Alafu wa Yanga kesho kazi wanayo. Samahani wana Simba na wagusa kidogo. Kesho kazi wanayo. Mageti yote Azam jana yamechomewa. Hakuna kuruka ukuta kesho, hakuna kupita geti lisokuwa sahihi, wala hakuna kutumia masilinji. Kesho kazi moja tu.
GB bwana, shukrani sana.
Asante sana.
GB 64.